E bwana, mambo vipi? Naitwa Juma Musa, wengi wananifahamu kama Jux, ni msanii pia ni mfanya biashara. Niko hapa leo kuongea na ndugu zangu vijana wenzangu kuhusu biashara yangu sana. Unajua, kwa sababu mziki kila siku tunaongea, watu wanajua. So upande wangu mwingine ambao siongeleagi sana ambao ni biashara. Na brand yangu ya African Boy ndo brand ambayo watu wanaijua sana, na hiyo ndo biashara yangu kubwa naoifanya, ambayo nashukuru sasa hivi, nashukuru imekuwa kubwa sana sasa East Africa. Lakini kabla ya kuwa kubwa kulikuwa na mwanzo, na mwanzo siku zote sikuanza tu from nowhere ndo ikawa kubwa. So nataka niwape story kiufupi kidogo hadi kufikia hapo kwenye hiyo brand ambayo sasa hivi ni kubwa. Naweza nikasema ni brand namba moja local brand hapa Tanzania. Not local, international, kwa sababu ni Tanzania, Uganda na Kenya. East Africa hakuna brand kama African Boy kwa sasa hivi. So safari ya African Boy ilianzia wakati niko shule China, na ilianza kama hashtag kutokana na mazingira ambayo nilikuwa nasoma. Watu wengi walikuwa wanajua huyu jamaa atokei Afrika. Bana, sasa kwa sababu gani sitokei Afrika? Kutokana na watu wengi walikuwa wanaona, jamaa na jinsi alivyo, mavazi yake na picha ambayo walikuwa nao wao kichwani, vitu wanavyoviona wakiwa wako kwenye nchi zao, vitu ambavyo vinaonyeshwa kwenye TV kutoka Afrika, walikuwa wanajua labda Afrika kuna watu fulani wa utofauti kidogo. So mimi nikaweka hashtag ile kutokana nilikuwa sipendezewi na hicho kitu ambacho wao wanakisema. So ilianza hivyo kama hashtag, ikaenda ikaenda ikaenda, nilikuwa najiita African Boy, African Boy, African Boy, African Boy. Na huku nyumbani pia watu walikuwa wanavutiwa sana kwa jinsi ninavyovaa mavazi yangu. Na mimi pia nilikuwa na dream siku moja nije kuwa na brand, hasa kwenye vitu vya kuvaa, kwa sababu nilikuwa napenda sana kuvaa. Kwa hiyo basi kaenda, nashukuru Mungu sana kwa rafiki yangu anaitwa B12 Dozen, alinishauri akaniambia, bwana, nahisi African Boy unaweza ukafanyia kitu ikaja kuwa kitu kikubwa sana. Kwa nini usianzishe kama brand yako? Nikasema okay, let me try. Nakumbuka ile African Boy niliprint kwenye t-shirt kawaida tu huku Tanzania. Niliandika tu African Boy printing is normal. Nikavaa, siku naovaa watu walikuwa wanahitaji ile t-shirt. Kwamba tunataka t-shirt bwana kama hiyo African Boy. Kipindi hicho nishaanza kusoma. Nikasema nadhani hii pia ni advantage. Mimi niko kule China shule, huu ni muda naweza nikaanza nikatengeneza brand yangu na ikakubalika. Kama hii t-shirt tu ya kawaida watu wananiulizia, what if nikatengeneza kwenye ubora zaidi. Basi kuna kule shule kurudi, nikajaribu kuangalia angalia sehemu ambazo wanaweza wakanitengenezea t-shirt zenye ubora. Kuna sehemu nyingi nilipita, lakini wengi wao walikuwa wanataka idadi kubwa. Unajua China mara nyingi sana kwenye viwanda wanakuambia tunataka quantity kubwa ili tuweze lazima uwe na pesa. Kwa hiyo nikaangalia, lakini sikukata tamaa. Nikasema bwana, kila sehemu ina quality tofauti. Unaweza ukaanza kwa idadi hii, kuna idadi hii, idadi hii, na idadi, lakini sio lazima utoke uanze tu kubwa. Kuna kuhangaika kwangu, bahati nzuri nikapata sehemu ambayo nilianza na idadi ndogo sana. Mtaji wangu ulikuwa kama dola 1000, sikosei, dola 1000, dola 500, na nilianza na kofia tu. Sema kwa sababu nilikuwa na nia na nilikuwa nataka nitengeneze kitu kizuri. Basi nikaanza nazo hizo. Bahati nzuri baada ya kutengeneza zikafanya vizuri, nimefika tu hapa siku ya kwanza, ya pili zikawa zimeisha. Nikachukua ule mtaji tena nikarudi nikaongeza tena idadi. Lakini mwanzo wakati naanza nilikuwa nimejiwekea kwamba mimi nitaweza tu kufanya. Na japo sasa hivi zile sehemu ambazo nilikuwa nimepita walikuwa wananizuia, huwezi kutengeneza hadi uwe na dola 10,000, 15,000, 20,000. Sikukata tamaa, nikasema bwana, still bado mimi naamini kuna sehemu nitafika na nitaweza kutengeneza nini nzuri. So nikatengeneza, nashukuru Mungu, biashara ikaendelea hivyo, mtaji nikaukusanya, na zile sehemu zote ambazo nilikuwa naendaga wanataka quantity kubwa nilikuwa nimeweza kuzifikia kwa sababu biashara yangu ilikuwa inazunguka. Na mara nyingi sana hiyo biashara wakati inaenda, japo ilikuwa ni idadi ndogo, kwa sababu unavyosema kama labda mtaji mdogo ulianza, lakini unavyozidi kukua hata usafirishaji pia unakuwa ni tofauti. Unajua, unaweza sasa hivi ukaanza unasafirisha na ndege kidogo, lakini unavyozidi kuwa mkubwa ilikuwa tena kilo zinazidi. Nashukuru Mungu sana, nilipata fursa na bahati ya kujua kama kuna kampuni kule tena hasa ya Watanzania sisi nyumbani, Silent Ocean. Hao ni watu kiukweli kabisa waliweza kunitanua sana kibiashara, kwa sababu ukifikiria kwenye ndege unatuma mzigo kilo 30 unalipa karibia dola 300, 400, ambao kilo 30 ni mzigo mdogo sana. Lakini Silent Ocean kwenye meli ukienda kutuma mzigo wa kilo 30 unaweza hela ambayo unatajia unaweza kusema ah, mbona kama bure. Kwa hiyo unaweza ukaona bwana, unaweza ukaweka hata tani moja ambayo kwenye ndege haiwezi kwenda, mzigo mkubwa na unaenda. So naweza nikasema katika watu ambao wameturahisishia, hasa mimi kwa sababu nilikuwa China, Silent Ocean wana mchango wangu mkubwa sana, I mean wana mchango mkubwa sana kwenye biashara yangu mimi, kwa sababu nilikuwa sina wasiwasi. Naweza kusema nataka t-shirt 3,000, 4,000, sifikiri usafirishaji, najua bwana kuna urahisi. Kwanza ni Watanzania wenzetu.
Cha pili ni urahisi wa kufika, unajua, afu gharama pia ni nafuu. Kwa hiyo nikawa nafanya hivyo, nachukua mzigo unaenda pale. Nilikuwa nimeanza na CBM ndogo, bado biashara ilikuwa ndogo. Kwa hiyo tunaanza, lakini pia kuwa na unafuu, gharama ni ndogo, mzigo unafika vizuri. Kuendelea endelea, bahati nzuri biashara yangu ikakua zaidi kule China. Kile kiwanda ambacho kilikuwa kinaona wanatengeneza mimi mzigo wangu, wakajua mimi nafanya biashara sana kutokana na demand kubwa. Nanunua mzigo, ukija Tanzania unakaa kidogo unarudi, akaona mbona huyu jamaa anaenda spidi sana kwenye biashara, nadhani tunaweza tukafanya naye kitu. Wakanipa support, wakasema naona unafanya vizuri, kwa hiyo tunaweza kuwa na contract ambayo tunakupa mzigo, wewe unaenda kuuza, sisi tunatuletea hela yetu ambayo inakuwa iko sawa. Yani tupe percent, kwa sababu najua hauwezi sasa hivi kusema unaweka mtaji wa dola 500,000 600,000 kuweka nini, inakuwa ni ngumu. Sisi tuna kiwanda, tunaweza kusaini contract ambayo unachukua mzigo, uaminifu ndio unaotakiwa. So baada ya kusaini vile ikawa tena tatizo, kwa sababu nimetoka kwenye CBM sasa inabidi niende kwenye container. Kwa watu wa haraka tena Silent Ocean, kwa sababu nilifanya nao kazi na ilikuwa ni rahisi zaidi tena, kwa sababu hadi wakaniambia sasa hapo ulipofikia sasa hivi inakuwa ni rahisi hata kuna ufikaji pia. CBM ilikuwa ni rahisi, lakini hapa sasa hivi umesogea, container inakuwa ni rahisi zaidi, kwa sababu hizi kazi kubwa kubwa sisi wenyewe tunakuwa tunaweza tukaziangalia, afu inakuwa ni nafuu, hata wewe una save hela zaidi. Kuchukua CBM 10 na container lako moja inakuwa bora uchukue container au nini, inakuwa ni rahisi. So kuanzia hapo mimi nikazidi kufanya nao kazi na nikaendelea, ndo hadi sasa hivi pia ni watu ambao kuna usafirishaji na kuwa na amani kabisa. Nikimaliza kufunga mzigo, na sometimes hata siko kule, nimeenda kuoda oda zangu, nimemaliza, narudi Tanzania, napiga tu simu, jamani, mzigo uko sehemu fulani, wanatoa watu address, mzigo unafika hadi pale, wao wenyewe wanaupack, mimi nasubiri tu ufike hapa na kutolewa. So naweza nikasema vijana wenzangu, China hiyo ndio sehemu ambayo mimi nimeona opportunity ya biashara na nimejaribu, nimeanza na mtaji mdogo hadi sasa hivi nimejiamini kupush. Nashukuru pia Silent Ocean sana kwa kunisababishia, kwa sababu ningekuwa pia okay sawa na mzigo mkubwa, lakini bila wao mzigo labda usingekuwa unawafikia watu kwa usalama kabisa. Kila kitu unakuwa umelipia kila kitu, wewe unasubiria tu mzigo, yani kule kule. Na sometimes unaweza wao wakausafirisha mzigo hadi unafika hapa ndo unatoa mzigo. Bila unajua sometimes umemaliza hela yote China, ila una mzigo au una hela ya kulipia. Kuna sehemu zingine hadi ulipe ndo mzigo unasafirishwa, lakini kule unaweza wakachukua mzigo wako wakapaka hadi unafika hapa dawa, mzigo ushafikishwa, unaambiwa bwana unaweza ukalipia hapo. Kwa unakuwa na muda wa kujipanga pia. Wafanya biashara sana watakuwa wananielewa, hiyo ni huduma nzuri sana. Kwa hiyo all in all naweza nikasema kwamba vijana wenzangu tupambane sana sana. Tunafanya mziki, hata wasanii pia, au unafanya sanaa yoyote, lakini tujaribu na opportunity nyingine za biashara, kwa sababu huwezi kuimba mziki kila siku, umri unaenda, mambo mengi yana nini. Kwa hiyo tujaribu kuangalia njia nyingine za biashara ambazo zinaweza zikatufanya kesho na kesho kutwa, hata kama huko nyumbani ushakuwa mtu mzima, kuna mambo mengine yanaweza yakaenda. So hiyo ni story yangu ndogo ya kibiashara. Naamini kuna watu wengi watajifunza, na kwa ushauri, kwa sababu mimi nimeshuhudia mwenyewe na nimeona kama unakuwa uko China sehemu sahihi na sehemu salama, kwa sababu mimi ndo bado nafanya nayo kazi. Silent Ocean ni watu ambao mimi wamenisaidia sana kunitoa sehemu fulani kunipeleka sehemu fulani. Asante sana.